Na mtazamaji, tukiachana na hayo, katika kaunti ya Bungoma, kama njia mojawapo ya kupunguza changamoto ambazo zinawakumba wafanyabiashara katika kaunti ya Busia ambao wanauza bidhaa zao kwa mataifa ya nje, muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda KNCCI tawi la Busia kwa ushirikiano na kampuni moja ya kusafirisha mizigo imezindua kituo cha kuhudumia wafanyabiashara hao. Robert Malala na mengi.
Kwenye mahojiano na waandishi wa habari nje ya afisi za Huduma Center mjini Busia wakati wa hafla kuzindua kituo cha kuhudumia wateja hasa kusafirisha mizigo, mkurugenzi wa KNCCI tawi la Busia Kizito Otuoma amesema kwa ushirikiano huo umenuia kuboresha huduma kwa wafanyabiashara mbali na kuwapunguzia muda na hatari zinazowakabili.
Hasa ukiangalia wanabiashara wenye tuko hapa wengi ni wale wa cross border, na utaona wengi tunapeleka samaki zetu huko Kongo, na inachukua karibu wiki 2 kutoa hapa samaki kupeleka Kongo. Na kwa huduma ya DHL tunajua ya kwamba within 2 days tutakuwa tumesha deliver mizigo yetu. Kwa hivyo tutakuwa tuna save on time and resources. Tulikuwa tunatumia roads na inachukua kwa truck inachukua wiki 2, wiki 3, saa zingine mizigo zinafika huko zimeharibika, lakini with the DHL assurance here is within 24 hours mizigo itakuwa imekuwa delivered. Kwa hivyo tuta save on time and accuracy.
Aidha, mwakilishi wa wanawake wafanyabiashara katika muungano wa KNCCI Busia Elizabeth Salome amefichua kwa wafanyabiashara wa kike ndio waathirika zaidi, ikiwemo wengine kupoteza bidhaa zao, na sasa ushirikiano wa KNCCI na DHL itakuwa afueni.
Tumekuwa na shida mingi sana za wanabiashara wakisafiri na mizigo wanavamiwa kwa barabara. Hasa kama hawa wasamaki wamekuwa na uvamizi mingi sana kabla hajafika Kongo ama wherever wanapeleka hizi masamaki zao. Hii inasaidia mwanamke mfanyabiashara Busia. Kitu ya kwanza, DHL si courier services peke yake. Wameweza kutuelimisha kuwa wanatafuta pia zile bidhaa ziko hapa na market inaweza pelekwa mahali fulani. Wataweza kusemezana na sisi, ukikuja kwa desk yao utaweza kupata market ya new products. Kama wamama inatupatia muda mfupi sana wa kuweza kuelewana na networking, tuweze kupata biashara penye tutapata market mpya ama penye kuna vitu huko inaweza pata market hapa Busia.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa Dance Enterprise Charles Wako, ambaye pia ni ajenti wa kampuni ya DHL Busia, amefichua kuwa huenda akaanzisha huduma za kusafirisha mizigo zikiwemo samaki hadi kwenye uwanja wa ndege jijini Nairobi. Wako ametoa wito kwa serikali ya Busia kufanya bidii na kuhakikisha kwa kaunti hiyo inapata uwanja wa ndege, hali ambayo huenda ikapunguza gharama kwa wafanyabiashara.
What you need is efficient movement of goods from here to Nairobi, where the international airport is. Now, I'm sure DHL will find a suitable contractor to do this job for the time being until at one point in the future DHL vehicles themselves will be serving this place. Hata serikali ya Honorable Otuoma, our governor, on the agenda, the mambo ya Busia Airport is on track. I know because I am participating in that effort. Kwa hivyo, it should not be too long until the airport is built here in Busia. Already they are subcontracting for people who can put the airport here.
Wakati huo huo, meneja wa kituo cha Huduma Center Busia Nyongesa Kalio alikuwa na haya ya kusema.
Hiyo ni jambo kubwa kwetu kwa sababu Busia ikiwa kaunti yenye iliyo kwa mpaka, wateja wetu wengi ni wanabiashara. Kwa hivyo itakuwa jambo la busara sana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kwa sasa mtazamaji.